Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa niko nyumbani kwa kina Irshad. Irshad ni kijana na mtoto ambaye kwamba tulimtolea video ambaye kwamba alikuwa astahiki kufanyiwa operation kulingana na hali yake ilivyo. Kijana kama huyu waliondoka majuzi, yeye pamoja na babake na mamake kuelekea Kijabe. Walipofika Kijabe wakaambiwa walioambiwa, na wao kurudi. Ndio mimi nimekuja hapa kwa lengo la kuwajulia kuna nini na wameambiwa nini. Kwa hiyo tutamsikia mama mwenyewe ni yapi aliyoambiwa kule Kijabe, kisha tuendelee baada ya hapo. Naam, dadangu karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeenda hospitali, wamemwangalia daktari, asema uko sawa sahi, aweza kumfunga ile njia alikuwa akipata choo ili apate kwa njia yake ya usawasawa binadamu yani. Lakini wataka 200,000 ndio gharama ya hospitali, dawa na kila kitu ndo afanyiwe. Sasa ningeomba Waislamu kwa mulicho nacho mlituchangia, na wengine ambao hawajatoa na walichotoa ambacho ni kidogo pia mujikakamue inshallah, mutuongezee kwa kitu tulichopata kidogo ili tusonge mbele tupate matibabu ya mtoto inshallah. Jaza yenu kwa Allah inshallah.
Shukran dadangu. Ndugu katika imani, umemsikia mama namna anavyoeleza kwa sauti ya sikitiko. Sikitiko hilo la mama na ni sikitiko la mzazi, hususan mama kwa mtoto wake. Na kila mama unayeangalia video kama hii na kila baba unaoangalia video kama hii, lazima utajiuliza kwenye moyo wako, ama jiulize sasa hivi, lau ungekuwa ni wewe ama lau ungekuwa ni mimi mzungumzaji, mtoto wangu hali yake ni kama hii, ni kweli ni uzito, ni kweli ni sikitiko, ni kweli ni tabu, hakuna raha. Kwa hiyo Waislamu, pesa inayotakikana kama alivyotaja mama ni shilingi 200,000 kwa gharama zote za operation na madawa na machecking na kila kitu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kusimama na dada kama huyu na kaka kama huyu, wazazi kama hawa, nasi kama wazazi na kama waumini twastahiki kusimama na wao. Wana uzito, mtoto ana uzito na wao wana uzito. Ni sisi tuwaondolee uzito huu, kwa kuwa sisi ni sababu, ili na sisi tupate kuondolewa uzito na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Yoyote ambaye kwamba atamfanyia sahali na kumuondoshea na kumwepushia muumini mwenzake uzito katika dunia, basi Allah tabaraka wa taala atamuondosha yeye uzito siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba ni nzito sana. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba itakaotufaa sisi ni amali. Hapa duniani leo tunacho, tuondolee mazito wenzetu hawa, ili na Allah tabaraka wa taala atuondoshe sisi mazito siku ya Kiyama. Idadi ya pesa inayotakikana ni shilingi 200,000. 200,000 hiyo kwa zile pesa mlizochangia, mwenye 500, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300. Kuna mama alinipa 10,000, kuna ndugu familia wakatoa 10,000, kuna waliotuma 5,000. Ndugu zangu, zote hizo tukizikusanya tumepata shilingi 45,000. Kisha walillahi alhamdu, kajitokeza na mmoja ambaye kwamba amejitolea shilingi 50,000. Asema ya kwamba itiwe 50,000 upande wa hisabu yake, yeye atasimamia shilingi 50,000 kwa jambo kama hili. Ni jambo la kheri, na sote tuambiwa siku zote fastabikul khairat, kwenye mambo ya kheri tushindane. Basi kila ulicho nacho toa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili mazito yetu siku ya Kiyama Allah tuondolee. Shilingi 45,000 nitamkabidhi dadangu amana kama hii, na kwa hiyo kwenye 245,000 tumepata na 50,000 tumepata, Ni shilingi hizo 95,000, bado 105,000. Ni jukumu letu kwenda mbio kwa lengo la kumtatulia tatizo kijana kama huyu. Kama tulivyofanya, tuzidi kufanya. Namba yetu ya simu iko hapo na ni namba yangu haswa 0716988925. Jina ni Muhammad Abdi Muhammad. Kwa lolote, saa yoyote, kwa chochote, kwa kutaka kufanya istifsar na tahqiq zaidi, niko tayari kwa hilo. Na kijana kama huyu astahiki kesho aondoke. Kwenye kuondoka kwake, ili kesho wakifika huko, kesho kutwa awekwe kwenye kitanda, ili Jumatatu mambo yaanze. Wamebakisha siku mbili na pesa za kufanyiwa mtoto operation hawana. Kwa hiyo ni jukumu letu tusimame na wao. Na akimaliza operation, madaktari wataka haki yao na wataka pesa zao. Ni sisi kusimama kwa kesho wao wakiondoka, kesho kutwa akifika hospitali mambo yawe sahali, ili tuwaondolee sikitiko wazazi hawa, wabakie na sikitiko moja tu la operation kwa mtoto. Tusiwape masikitiko mawili, la mtoto na pesa za kumfanyia operation mtoto hawajui watatoa wapi. Ni jukumu letu sote. Namkaribisha mama tena aweze kutoa shukrani kwa amana ambayo kwamba Waislamu umemchangia.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukrani zangu kwa wote mliotuchangia, mliotoa mchango wenu kwa uchache, kwa wingi. Wasema alhamdulillah kwa hiki. Shukran, jazakumullahu khairan.
Naam, shukran, barakallahu fikum ndugu zanguni. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri kwa bidii yenu na juhudi zenu fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.